Asilimia 49 ya taasisi na kampuni zilizoalikwa tayari zimethibitisha kushiriki maonyesho ya kibiashara ya Mwanza East Africa ya 2023 yanayotarajiwa kuzinduliwa Julai 29, 2023. Maonyesho hayo ya 18 yataanza Agasti 23, 2023 na kuhitimishwa Septemba 3, 2023 katika viwanja vya Furahisha wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wa viwanda na kilimo TCCIA mkoa wa Mwanza Gabriel Mugini amesema hadi kufikia Julai 26, 2023 tayari kampuni 420 kati ya 850 zilizoalikwa zimethibitisha kushiriki. Mugini ameongeza maonyesho hayo mbali na kuhusisha kampuni na taasisi, pia yatahusisha wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa kutoka nchi zote za Afrika Mashariki, ambapo mbali na kuuza bidhaa zao pia watapata fursa ya kujifunza namna ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali.
Maonyesho haya yalianza mwaka 2006 katika mkoa wetu wa Mwanza na yalikuwa yakifanyika pale viwanja vyetu vya Sabasaba na yamekuwa yakifanyika kila mwaka, na toka mwaka huo mpaka sasa haya maonyesho tulionayo yatakayofanyika mwaka huu ni maonyesho ya 18 na yatafanyika katika viwanja vya Furahisha. Lengo la maonyesho haya yenye kauli mbiu inayosema kwamba mazingira bora ya biashara ni kivutio cha kukuza biashara, viwanda na kilimo Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika. Wafanyabiashara wetu ambao wako ndani wanapokutana na wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali, wanafungua fursa ya kujifunza na kutengeneza marafiki, ambapo wanakuwa wanakuza biashara zao. Maonyesho haya yanapofanyika kuna manufaa mengi. Manufaa yenyewe tukianzia hata katika nchi yetu, yanaitangaza Tanzania, kwa sababu kumbuke kwamba hawa watu ambao wanakuja kwenye maonyesho haya wanatoka katika mataifa mbalimbali, wanatoka katika nchi za Afrika Mashariki, wanatoka nje ya bara letu la Afrika. Kuna wajasiriamali wadogo ambao wanakuja kujifunza bidhaa mbalimbali ambazo zinakuwa zimeletwa na wafanyabiashara mbalimbali wanaokuja kushiriki maonyesho haya. Kumbuka kwamba maonyesho haya hasa lengo lake ni kwa ajili ya kuonyesha bidhaa mbalimbali ambazo zinakuwa unazo wale washiriki. Sasa inapotokea bidhaa zile labda zimepungua, kwa hiyo hayo wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza wanabadilika, wanakuwa ni sehemu ya wao kupata tena nafasi ya kupata kuuza bidhaa zao ambazo wanakuwa. Aina ya bidhaa ambazo zinaonyeshwa katika maonyesho haya ambayo tunategemea kufanyika, zipo bidhaa za majumbani, bidhaa za kilimo, bidhaa za uvuvi, bidhaa za mahospitalini, kuna bidhaa za wajasiriamali. Na nipende tu kuchukua nafasi hii kuambia, wakati hii maonyesho haya yanaanza, ikumbuke kwamba bidhaa nyingi ambazo tulikuwa nazo, tulikuwa tunapata bidhaa kutoka nchi jirani. Tumealika makampuni 850 ambao wamesha confirm tayari sasa hivi ni 420, na washiriki wadogo ambao wamesha confirm sasa hivi wamefika 210, na tunategemea kwamba tunaendelea, mwitikio ni mkubwa na waje kwa wingi wajionee, kwa sababu mwitikio ambao tunauona sasa hivi utakuwa ni mkubwa kuliko wa mwaka jana. Eneo ambalo tunategemea kufanyia maonyesho haya ni eneo ambalo ni rafiki, ni eneo ambalo linafikika kwa urahisi.
Ashatu Kijaji, na ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi wa maonyesho haya. Maonyesho haya tunategemea kwamba yataanza tarehe 25 mwezi wa 8 na yataisha tarehe 3 mwezi wa 9.